Tujifunze kitu kuinvest au investing. By definition, to invest is to expend money to gain some profit. Yani ni njia ya kuweka hela kwa matarajio ya kupata faida. Yani kifupi, kuinvest ni kuwekeza. Sasa bana, huu mchezo wa kuinvest bana ni game fulani ambayo imezalisha matajiri wengi katika hii dunia ambayo nayoishi mimi na wewe. Sasa kitu cha kufanya bana, kama unataka uwe tajiri inabidi uinvest. Yani lazima uwekeze katika kitu fulani. Tumeona matajiri wengi ambao wana pesa wamejulikana ni watu ambao wanainvest kwenye vitu fulani. Sasa bana, kwa sisi ambao kifupi tuna mtaji lakini hatujui njia au tunaogopa kuwekeza au kufanya investment, hapo ndo inakuwa ngumu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa na idea lakini usiwe na watu na usiwe na mbinu za kuingiza pesa kutokana na ile idea yako na mtaji ambao unao. Sasa hapo ni kuwa makini kutafuta watu ambao watakuwa sahihi katika kile kitu ambacho utaenda kukifanya. Hii game bana ni ngumu, ni kama kamari. Yaani hata kamari, ukiwa mcheza kamari unaweka hela kwa kutegemea upate pesa. Ndivyo ilivyo katika hii game bana ya kuinvest, kwa sababu unaweza ukaweka kitu fulani watu wasikipende, kisishamili, kisipendwe, kiharibike kwa sababu ya kosti na vitu vingine. Lakini hiyo ndo njia kubwa ambayo watu wengi wanaitumia kupata pesa. Na ili uitwe tajiri sasa, ukishaanza kufanya investment, kwa sababu investment zitakuingizia hela ambazo uzifanyii kazi au upotezi muda wako. Tuseme mimi hapa kwa mfano nafanya kazi ili nipate pesa, maanake nisipoenda kazini bana siwezi nikapata hela. Hilo linaniweka mimi niwe masikini na niendelee kuwa maskini forever. Kwa sababu gani? Nikichelewa kazini pesa nitazipata wapi? Maisha yangu yataendaje? Lakini nikiinvest katika vitu najua nachukua muda wa watu au nachukua time ya watu au nguvu za watu ambazo wananifanyia kazi mimi ili tupate pesa au ili mimi nipate pesa, hapo mimi na invest. Na huu mchezo bana ni mchezo mzuri sana ambao hauna kitu kingine ambacho unaweza ukafanya kufikiria au kimbilia njia zako za kupata utajiri au kuwa na vitu ambavyo ni vya thamani kama magari, manyumba. Ili upate vitu kama hivyo inabidi ufanye investment ambazo najua zina nguvu, zina power, zina watu, zina strategy. Yani zina tekniki zile ambazo najua leo naingizaga ngapi. Yani unatengeneza kitu fulani ambacho unajua kitakuingizia hela hata kama ufanyi kazi. So investment zipo nyingi sana kwenye hii dunia ambayo tunayoishi. Hata hapo unapoishi kuna investment. Hata hizo hela ambazo ulizonazo unaweza ukainvest katika kitu fulani ambacho ni kidogo, ili siku moja usipotee na usitegemee pesa za kupokea, kwa sababu siku utakapoisha kupokea utakuwa maskini na hutokuwa na nafasi yoyote ile ambayo itakupa pesa. Bana, ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe channel hii ya Banda la Mafunzo. Kama kawaida, hapa tunakufunza mambo ambayo yatakusaidia kufika kwenye financial freedom.